Heri heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa sauti ya furaha, heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kabla sijamkaribisha moja, kuwakaribisha hawa watatu ambao wametutembelea kwa ghafla, basi mimi naomba unisomee kwanza Mambo ya Nyakati wa Pili, niseme kitu kwa dakika 5 tu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Kuna kitu nataka uondoke nacho leo. Pokea kwa sauti kubwa. Kuna hakika nataka uondoke nayo leo. Mambo ya Nyakati wa Pili, naomba uanzie 20 mpaka 26.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu Baba, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini watumishi wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Na alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Mungu Baba na kusifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele za jeshi na kusema, shukurini Mungu Baba, kwa maana fadhili zake ni za umilele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Mungu Baba akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri kwa ulia mbali na kuharibu. Na alipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwa, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliokoka. Na Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi mno. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo alipombarikia Mungu Baba. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo.
Imekuwa heri. Huyu mnamfahamu, si ndio? Huyu mnamfahamu, si ndio? Mnamfahamu? Mbona kama hamfahamu? Mnamfahamu? Yeye wajibu wake ni polisi. Sasa mimi nimemuuliza leo asubuhi alipokuja. Nikamwambia hebu niambie mjini wanasemaje? Akaniambia tuko salama ila wengine wana wasiwasi. Heri? Akaniambia tuko salama ila wengine wana wasiwasi. Maana yeye kwa nafasi yake anasikia mengi. Sasa leo tumeimba. Leo tena kwa uzuri na utakatifu. Sasa mimi leo nasema hivi, kama ilivyotokea kwa taifa la Yuda waliokuwa wamevamiwa na mataifa mangapi? Matatu. Utaenda usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mfalme Yehoshafat akaogopa na Yuda wote wakaogopa. Akatokea mmoja katikati yao akasema, enyi Yuda na ewe mfalme Yehoshafat, usiogope, vita hii si yako. Weka watakaoimba kwa uzuri na utakatifu. Na leo tumeimba, wala sijahubiri. Leo tumeimba kama tulivyoimba, usiogope, hakuna shida. Narudia kusema, atakayeinuka kinyume na kanisa, kinyume na jamii, kinyume na taifa, watakatana wao kwa wao, kama ilivyotokea kwa waliokuwa wamevamia taifa la Yuda. Na sisi leo tumeimba, makuhani wa barabara zote tuko hapa leo. Nasema mbele ya jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, mbele ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, mbele ya sayari zote, Saa malango na umilele yote. Ukiinuka kinyume na anayetenda haki, mtakatana mapanga nye kwa nye. Sawa? Hakuna shida. Narudia, mwambie mwenzako usiogope, hakuna tatizo. Mwambie mwenzako usiogope, hakuna tatizo. Mwambie jirani yako usiogope, hakuna shida. Hakuna nini? Hakuna nini? Usi.